Young people are registering as voters. Do you know Kenyans are being transferred? If you vote, Mheshimiwa, in Kilifi North, unapata mtu ametransferiwa kupelekwa Meru na hajui, hajaulizwa. Massive transfer. This is what happened in 2022 kwa njia moja ya kumwibia Raila na mimi na Martha Karua kura. 1 million Kenyans were transferred. Mtu anakwenda kupiga kura Rusinga Island, anaenda anapata hakuna jina, jina yake imeandikwa Changamwe. So this is not going to be acceptable. We are compiling all the data. And if need be, we'll take this matter to court. It's not right. Kenya cannot be any other country, munaona, in the region. Kenya has come of age. This is why unaona vijana wetu wenyewe wamekuwa motisha kwa vijana wote duniani in defense of their rights. You, Senator Maanzo and Mheshimiwa Mbaya, as far as I'm concerned, you serve in a parliament which was impeached. So you are illegitimate. All right? So, but all the same, an opportunity has arisen to correct all these things. Kwa hivyo watu hawache kujidanganya, kuandika, oh, because I just received a message, for example, somebody ajiita Mutai, somebody anasema now because amepiga picha ya Ruto na Governor Junior Maanzo hukuonekana hapo walking, wanasema it's a matter of time, Kalonzo ataenda kujiunga na Ruto. Ai, Owen Baya, please tell your boss to wait and you find me, my name and everything on the ballot, and we will defeat him. We will defeat William Ruto in a nice way. It's not a we are not even going to sweat because the country has decided they want a change of government. This is revolution time. Ndio tunasema tukomboe nchi. Hii ni wakati wa kukomboa nchi kulingana na vile watoto wetu wali.